Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama hapo siku ya jana kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani katika jiji la Pretoria wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo Yanga waliweza kuwapa upinzani mkali klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Fahamu katika mchezo ambao umeweza kuchezwa pale Afrika Kusini uliweza kumalizika kwa dakika 90 kwa sare ya 0-0 na aggregate kusoma 0-0. Kwa hiyo mikwaju ya penati ndiyo ambayo kwa upande mwingine iliweza kuamua hatma ya Mamelodi Sundowns kuweza kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu wote kwa upande wa Yanga Sports Club walipiga mikwaju mitano, katika mikwaju mitano walipata mikwaju miwili tu, ambapo tunamshuhudia mchezaji aliyepata penati ni Augustine Okrah aliyepiga penati ya tatu na Joseph Guede aliyepiga penati ya nne, huku Stephane Aziz Ki akipiga penati ya kwanza na kukosa, Dickson Job naye alipiga penati ya kwanza ya tatu na kukosa, na Ibrahim Hamad Bacca aliweza kupiga penati ya tano na kukosa. Lakini kwa upande wa Masandawana wao walipiga penati nne, katika penati zao nne, penati ya kwanza ilipigwa na Marcel Allende akaweza kuipata, mchezaji anaofahamika kwa jina la Sirino aliweza kukosa penati ya pili, huku Lucas Ribeiro akifunga penati ya tatu na mchezaji Maema akaweza kuja kumalizia mkwaju wa nne, na moja kwa moja tunashuhudia Yanga Sports Club wameweza kutolewa katika hatua ya robo fainali kwa changamoto ya mikwaju, Yanga wakipata penati mbili katika tano, huku Masandawana wakipata penati tatu katika penati nne ambazo wameweza kupiga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kuridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu, ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi kisha kutinga robo fainali na kuweza kuwapa upinzani mkali Mamelodi Sundowns, bonyeza like katika video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako katika kikosi cha Yanga nani anayestahili kupewa pongezi hizi zote? Je, ni usajili ambao umefanywa na Engineer Hersi Said ama kocha Miguel Gamondi kwa jinsi ambavyo anaseti mipango yake? Kwa sababu ukiangalia katika mchezo dhidi ya Masandawana wachezaji wake watatu muhimu Yao Toula, mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua na mchezaji Khalid Aucho wameweza kukosekana, lakini Yanga wameonekana kuwa bora zaidi na kuisumbua Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako nani wa kupewa sifa kwa hiki ambacho Yanga kwa sasa wanakifanya. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kumalizika, kwa upande mwingine tunashuhudia ndani ya mchezo huu katika dakika 90 ambazo zimeweza kuchezwa pale katika eneo la Pretoria nchini Afrika ya Kusini, basi kwa upande mwingine dakika ya 58 kuna moja ya bao safi sana ambalo liliweza kufungwa na mwamba Stephane Aziz Ki, lakini mwamuzi wakati aliweza kulikataa goli hilo, na mara baada ya VAR kujiridhisha, basi bao hilo likaendelea kukataliwa. Lakini ukija kuliangalia bao hilo katika marejeo ya picha mnato, picha angavu kabisa, unakuja kugundua kwamba wakati Stephane Aziz Ki ana strike ama kupiga shuti, basi shuti lile liligonga mtamba wa panya wa juu, kisha moja kwa moja likaenda kugonga ndani na halikugusa kabisa mstari. Kwa hiyo tunaona sheria za CAF zinasema kwamba ili goli lihesabike ni lazima mpira wote huo umevuka ile line ya goli ama mstari wa goli. Sasa kwa mujibu wa CAF wamejiridhisha, wanasema kwamba ule mpira haukuvuka line yote ama mstari wote ule wa eneo la pale golini. Kwa hiyo ndiyo maana wao wameshindwa kulihesabu. Lakini ukiangalia kwa umakini zaidi ni kwamba mpira ulidundia ndani, haukugusa mstari wala nini. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kudhulumiwa goli lao halali ambalo lilifungwa na mwamba Stephane Aziz Ki. Kama Mwamuzi wa kati angeweza kujiridhisha vizuri kwenda kutazama VAR, basi moja kwa moja angeweza kulikubali goli hilo, kwa sababu tunashuhudia kwa upande mwingine mwamuzi mara baada ya mpira kusimama hakuenda hata kwenye VAR kwenda kutazama kujiridhisha, je, sio goli halali. Yeye alisimama tu akasubiri maelekezo kutoka katika vyumba vya wale wa VAR, video assistant referee ambao walikuwa katika vyumba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia kipenga cha mwisho goli hili ni halali kabisa ambalo klabu ya soka Yanga wameweza kudhulumiwa na CAF kupitia VAR ambayo iliweza kwenda kulitazama tukio hilo. E bwana, kama ni Mtanzania, kitendo cha Yanga Sports Club kudhulumiwa goli halali ambalo lilifungwa na mwamba Stephane Aziz Ki dhidi ya Masandawana, nini maoni, nini mtazamo? Hebu tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.